Samahani bwana, ili askari aweze kupandishwa cheo anatakiwa afanye vitu gani?
Askari ili aweze kupandishwa cheo, kuna vitu kadha wa kadha wanavizingatia. Kitu cha kwanza, uwe mtii kwa kile ambacho unaambiwa. Kitu cha pili, usijihusishe katika makosa madogo madogo ambayo yanaweza kukupelekea wewe ukashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa mfano, unataka kupandishwa cheo, pengine ulikuwa una cheo chochote, kile cheo utakipateje?
Kile cheo unakipata baada ya kwenda mafunzo.
Basi Mungu akubariki. Ndio nilikuwa nataka hicho.
Amen.
Maana saa hizi unataka niingie kwenye mafunzo. Mwalimu Kwili, mwalimu wa shule wa sekondari, tusaidie. Ili uweze kupanda darasa. Kwa mfano ulikuwa form 1 uende form 2, unatakiwa ufanye nini? Mtu anapanda tu darasa au kuna vigezo?
Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanafunzi yeyote aweze kutoka darasa moja kwenda darasa jingine, sharti afanye mtihani.
Shata fanye nini?
Hatua ya kwanza afanye mtihani, lakini ili aruhusiwe kupanda sasa, sharti aufaulu ule mtihani,
Mtihani. Na wangapi wanataka kupandishwa?
ndio apate kigezo cha kwenda kule.
Mungu akubariki. Umelijibu vizuri kwamba lazima afanye nini?
Kwanza afanye mtihani, lakini kigezo sahihi cha kumhamisha sasa, anaweza akafanya mtihani na akafeli akabaki.
Mtihani.
Sasa kile kigezo, kile kipimo ambacho kigezo kinachoruhusu kuhama darasa, kile kiwango cha ufaulu kwenye huo mtihani ndio kinachomruhusu atoke hatua moja kwenda hatua.
Nyingine.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nafikiri haya yamejitosheleza kwa sababu somo la sasa hivi nimeliandika kupimwa au kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaenda nalo taratibu, nitakapoishia hapo hapo, nataka nitumie dakika chache, nitaacha ili somo kwa katibu kama nilivyofanya masomo mengine. Mungu akitupa neema tunaweza kuendelea siku nyingine. Wangapi ambao wanataka kupandishwa cheo kwenye ulimwengu wa roho? Wangapi wako tayari kwenda kwenye mafunzo? Yule askari amesema huwezi kupanda cheo kanisani pale. Nina askari wa KW. Bwana asifiwe sana. Aliniambia mchungaji, unaona nilivyokonda, nilikuwa nataka apate cheo. Sasa huwezi kupata cheo jeshini bila kupita kwenye mafunzo. Tena mafunzo ni makali. Mwalimu hapa amejibu kwamba huwezi ukapanda darasa bila kufanya mtihani, tena mtihani ule ufaulu. Kwenye somo hili la kupimwa au kujaribiwa, nitafafanua, nitajibu swala alilouliza yule mtumishi wa Mungu pale juu. Sijui unaitwa nani? Swali zuri sana. Msuya Baraka. Aha. Wewe ulishawahi kwenda kozi ili upate kupandishwa cheo? Kulikuwa na raha. Kulikuwa na mateso, lakini cheo ulipata. Hey, kwa hiyo lazima mjue kwa nini nasema haya. Sasa hivi mafundisho potofu ni mengi, na wanafundisha na kuwasadikisha watu kwamba mtu ambaye ameokoka hawezi kupita kwenye tatizo lolote, hawezi kupita kwenye majaribu yoyote, hawezi kuumwa, hawezi kuishiwa, hawezi kupita kwenye majaribu yoyote, hawezi kupita kwenye janga lolote. Kwa sababu tukisema janga ni lugha inayotumiwa Na watu wa kawaida, lakini janga kwenye Biblia ni majaribu au mapito ya maisha. Bwana asifiwe sana. Na mapito ya maisha ni kitu ambacho Yesu alikifundisha kwenye Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Kama umeamua kuwa mfuasi wa Yesu, kama umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, huwezi kukwepa majaribu, huwezi kukwepa kupimwa. Bwana asifiwe sana. Na ningemuuliza tena mwalimu, ili neno kupima maana yake ni nini? Kupima kitu, kupima maana yake ni nini? Kwa mfano unapotoa mtihani kwa wanafunzi, unataka kupima kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Kupima kitaaluma inamaanisha kwanza, kabla ya kupima kulikuwa na utaratibu fulani unafanyika, kwamba kulikuwa na malengo yalikuwa yamewekwa. Yaani kabla ya kupima kunakuwa na malengo yaliyokuwa yamewekwa kwamba baada ya miaka 3 ya huyu mtoto anasoma, anatakiwa amefika kiwango kadhaa.
Yamewekwa kwamba mnataka mfike mahali fulani. Ndiyo.
Sasa baada ya shughuli hiyo, sasa mwisho wake ndio tunaanza kupima. Kupima ni kile kitendo cha kuangalia ule ufaulu kwa kiwango gani yale malengo ambayo yaliwekwa kabla yamefikiwa.
Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Kwa mfano, kama baada ya miaka 7 huyu mtoto anafundishwa, lazima kitolewe kipimo ambacho kimekadiriwa kwamba akifika kiwango hichi cha ufaulu tunasema huyo amefaulu.
Ndiyo, ndiyo.
Akiwa chini ya hicho ambacho kimewekwa hiyo kiwango, tunasema amefeli.
Aha, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Samahani, namalizia.
Aha.
Kile kiwango ndo hukumu, aendelee au asiendelee.
Au asiendelee.
Asante.
Asante sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na kwa nini nafundisha hili somo la kupimwa au kujaribiwa? Ni kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alipita kwenye mateso, alipita kwenye majaribu, alipita kwenye mitihani migumu katika maisha yake alipokuwa hapa duniani, lakini pia alitufundisha namna ya kuyakabili. Swali la yule ndugu pale alisema mtu anatoka tu kuokoka alafu anaanza kukutana na mambo mazito, anaanza kukutana na mambo magumu, afanyeje kuyakabili hayo mambo? Bwana asifiwe sana. Afanyeje kukabiliana na mateso anayokutana nayo katika maisha yake baada ya kuokoka? Kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba tumesamehewa dhambi lakini sio,
Majaribu.
mnamkumbuka yule mwimbaji? Alisema tumesamehewa dhambi lakini sio majaribu.
Majaribu.
Alafu kuna mwimbaji mmoja mnaye hapa, mwimbaji mashuhuri Baraka, nilifikiri utaimba. Aliimba ule wimbo moja haikai wala mbili. Nilitaka imbe ule wimbo lakini nikasema basi sije kavuruga muda. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kipindi unaweza kukuta moja haikai, mbili haikai. Yaani mambo hayaendi kama ulivyotarajia. Ni kipindi kigumu, ni kipindi cha mapito, ni kipindi cha majaribu, ni kipindi cha kupimwa, ni kipindi ambacho Mungu anataka kukupima na kupitisha kwenye majaribu, anakupitisha kwenye mapito magumu ili aweze kuona uhalisia wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Moja nisomee kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 5. Zaburi ya, nisomee, mtumishi wa Mungu alikuwa anasoma sawa sawa. Zaburi ya 11 mstari wa 5.
Haleluya.
Nataka ujue ya kwamba majaribu, unapopita kwenye mapito magumu, unapopita kwenye vipindi vigumu, sio kwamba umefanya dhambi. Ujue ya kwamba majaribu ni sehemu katika maisha ya mtu yoyote anayesafiri kwenda mbinguni.
Zaburi sura ya 11 kuanzia mstari wa 5, maandiko yanasema, Bwana Bali nafsi yake humchukia asiye haki, na mwenye kupenda udhalimu.
Kwa hiyo Mungu huwa anawajaribu wenye dhambi. Anasema Bwana humjaribu mwenye haki. Kwa hiyo kwanza nataka uondoe mtazamo potofu ambao wengi wanafikiri kwamba mtu akiwa anapita kwenye majaribu basi amefanya dhambi. Lakini pia nataka ujue ya kwamba unapopitia kwenye vipindi hivyo vigumu ufanyeje? Bwana asifiwe sana. Ufanyeje unapopita kwenye vipindi vigumu vya kukatisha tamaa, vipindi vya majaribu, vipindi ambavyo hata unaona kucha asubuhi kunachelewa. Hebu nisomee Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Vinakuwa ni vipindi vigumu vigumu vigumu, kwa sababu tatamani kucha asubuhi unaona kunachelewa kutokana na mateso na maumivu unayokutana nayo.
Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7, maandiko
Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 7.
7 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema katika Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa atayazamia mshahara wake. Ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikwa masiku yenye
Nami nimeandikiwa.
nami nimeandikiwa masiku
Maana unaandikiwa kozi, mwambie jirani yako hii kozi ulishapita. Yaani anaposema nimeandikiwa, yaani huwezi kuinuliwa mpaka ukubali. Yaani Mungu mwenyewe ndiye anakuandikisha uende kwenye mafunzo hayo, lakini si mafunzo ya mchezo, si mafunzo ya mchezo.
na
Yanaitwa masiku ya kuchokesha.
amen. Nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema, nitaondoka lini?
Yaani kuna mmoja nafikiri hivi kwenye haya mateso nitatoka lini? Maana naona mwaka wa kwanza ni mateso, mwaka wa pili ni mateso, mwaka wa tatu ni mapito magumu ya maisha, mwaka wa nne na Mungu najiuliza nimekosa nini kwa Mungu? Kuna mshirika wangu akaniambia, alikuja analia kabisa, mchungaji, naomba niambie, kwa sababu kama kufunga nafunga, kama ni kuishi maisha matakatifu naishi maisha matakatifu, lakini napita kwenye mateso yasiyoelezeka. Dhambi yangu ni nini?
Anasema, lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huko hata kupambazuka. Mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa ya udongo.
Huo ulikuwa ni ugonjwa wa ajabu ambao ulimpata Ayubu. Ni ugonjwa ambao ngozi ilikuwa inajichua, yaani unakuwa kama nyoka, unatoa ngozi, unatoa, unatoa, baadaye akawa madonda, kukawa na majipu, majipu yale yakasababisha awe ni kama mtu aliyeoza. Alafu kuna wahubiri wa ajabu anasema ukiumwa una dhambi, si ukifanya nini una dhambi, ukifanya nini una dhambi. Kuna mwingine aliniambia kabisa hata operation nayo ni dhambi, mtu aliyeokoka hataki kufanyiwa nini? Operation, kwa sababu ya ujinga, kutokujua Biblia inasema nini juu ya mapito ya maisha. Ayubu alipita kwenye mateso yasiyoelezeka, na alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, ni mtu anayempenda Mungu kuliko mtu mwingine yoyote, lakini alipita kwenye vipindi vigumu kwa makusudi maalum.
Maandiko yanasema, ngozi yangu hufumba, kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. 7. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena.
Ayubu alifika mahali akaona hali ya maisha yake ni ngumu, na kulingana na mateso aliyokuwa anakutana nayo, hisia zake ziliathirika, akaona hawezi kupata raha tena. Lakini utaona kwenye Ayubu 42 Ayubu, Mungu aliondoa uteka wa mateso ya Ayubu akamrejeshea afya njema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu kingine cha Wakorintho ya pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 17. 16 hadi 18. Nataka uwe na mtazamo sahihi juu ya majaribu, juu ya mapito ya maisha, juu ya mambo magumu unayoyapitia. Uwe na mtazamo sahihi wakati wa mateso.
Wakorintho wa pili kuanzia sura ya 4 mstari wa 16, andiko anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Mungu akubariki sana. Ngoja nirudi kwa yule mtumishi wa Mungu kule nyuma. Yule aliyekuwa anakufundisha mazoezi yale magumu, ulimpenda au ukufurahia, ukumfurahia?
Sikumpenda
Kwa nini?
kwa sababu nilikuwa naona kama ananionea.
Anakuonea, yani hakutakii mema.
Ndio.
Lakini baada ya mafunzo,
Baada ya mafunzo ndo najua kabisa kwamba yote yale ilikuwa ni yaani, baada ya kupata cheo ndio naona kwamba yale yote yalikuwa ni sahihi, uko pale ili upate kile ambacho uko nacho.
wangapi wanaopenda kuinuliwa na Mungu? Wangapi wako tayari kwenda chuo, shule ya majaribu? Mbona sasa unataka kuinuliwa lakini shuleni hutaki kwenda kwenye mafunzo? Huyu muumini wangu ambaye yuko jeshi la wananchi alinionyesha picha moja ambayo inabidi mtembelee tumbo alafu kwenye tope, na ni mwanamke. Alafu wale wanaokufundisha unaweza ukajua ni majambazi au wakatili, kwa sababu wanakanyaga, unapotembea kwenye matope wanakanyaga, alafu wanasema lione, huku wanakuimbia na nyimbo fulani. Niliona huruma kwa sababu alirudi amekonda maisha, ametoka kwenye mafunzo, lakini baada ya kutoka kwenye mafunzo akapandisha cheo, akapandishwa cheo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huwa anaruhusu majaribu kwa makusudi maalum. Mtu unapomuona muumini mwenzako anapita kwenye mateso, anapita kwenye vipindi vigumu, usimcheke, usimkatishe tamaa, usimvunje moyo, kwa sababu majaribu yanaruhusiwa na Mungu mwenyewe na anayaruhusu kwa makusudi maalum. Mmoja akaniambia, mchungaji, nimeota ndoto niko chuo kikuu Mlimani na mimi nilishamaliza chuo siku nyingi. Akasema nimeota kabisa ninafanya mtihani niko Mlimani, alafu nimepata 75 badala ya 100. Sasa hii ndoto maana yake ni nini? Nikamwambia ni majaribu yanakuja mbele yako, na ukipata 75 umefaulu. Umefaulu, lakini bado hujafikia kwenye 100, 100 kwa 100. Kwa hiyo akasema, baadaye akaniambia kwamba unajua nataka Mungu anitumie kwa viwango vya juu kuliko siku za nyuma. Ndio nikamwambia ndio maana nataka kupeleke kwenye mtihani. Bwana asifiwe sana. Anataka sasa akupeleke kwenye mtihani, na huo mtihani unatofautiana, wa chekechea, wa darasa la kwanza na wa chuo kikuu Mlimani vinatofautiana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu huwa anapewa mtihani kulingana na umri wake wa kiroho. Hilo lipo kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 10 mstari wa 10 hadi Hadi wa 13. Nisomee. Ni mstari tu wa 13, nisoma tu mmoja kwa ajili ya kuokoa wakati. Kwa hiyo Mungu anaruhusu mafunzo, anaruhusu mtihani kulingana na kiwango cha kiroho, kiwango cha kiroho chako. Kwa huyo aliyekata shauri mchanga atampa mtihani wa chekechea. Kama umekaa mwaka mmoja kanisani utapewa mtihani wa darasa la kwanza. Kama umekaa miaka fulani kwenye wokovu utapewa mtihani kulingana na umri wako kiroho. Kama wewe ni kiongozi utapewa mitihani migumu inayomhusu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari tu mmoja wa 30. 30 sawa sawa.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 30, maandiko yanasema, ikiwa mimi natumia sehemu yangu kwa shukrani.
Ni Wakorintho ya kwanza.
Wa kwanza 10
Wakorintho ya kwanza sio ya pili. Sura ya 10 mstari wa
30.
ni 10. Ni 10 hadi 13 zamani.
Okay, sawa. Maandiko yanasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 10.
Hadi wa 13.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharibu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida la wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaruhusu upite kwenye mateso, anaruhusu upite kwenye majaribu kwa makusudi maalum. Unaweza ukafiwa na mtu wa karibu. Wakati mwingine watoto wanaweza wakakusumbua uliowazaa mwenyewe. Mungu asaidie sana. Kingine unaweza ukakuta ndoa inapita kwenye majaribu. Ni mitihani migumu, ni mambo magumu mnapita kwenye, kwa sababu hata ndoa ili iwe ndoa imara lazima ipite kwenye moto. Bwana asifiwe sana. Huduma yoyote ili iwe huduma yenye nguvu na itakayoleta mafanikio, matunda kwa wengine, ni lazima ipite kwenye moto. Kama mnavyoona dhahabu, dhahabu haiwezi kuonekana bora mpaka waichome kwenye nini? Kwenye moto. Kwa hiyo lazima ukubali kutupa kwenye moto, lazima ukubali kuchoma kwenye moto ili Mungu aweze kukubadilisha na kukutakasa uwe bora, uwe ni chombo cha kumfaa Bwana, kwa sababu umekubali kuingia kwenye mafunzo, umekubali kupita kwenye majaribu na ukakubali kufanya ile mitihani. Mwisho Mungu anakupandisha juu, anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu atakayepandishwa kiroho, hakuna mtu atakayefanikiwa kuingia mbinguni, hakuna huduma itakayokuwa na matunda makubwa kama unaogopa kupita kwenye majaribu. Sasa hivi tumerudia mitihani fulani mara tatu ili kupata digrii ya pili kwenye huduma hii ya ushauri. Bwana asifiwe sana. Yaani mnafanya mara ya kwanza, mnapeleka Marekani, wanakwambia bado, rudia tena, na umeshalipa na ada kila kitu. Haya, tunakuja kuanza upya, mnasimamiwa na profesa hapa Dar es Salaam, mnaandika, mnafanya tena, mnapeleka tena. Mimi binafsi yangu nilipeleka mara hizi mara mbili, kuna wengine napeleka mara nne, wanaenda wanakwambia bado, ukafanye tena, hajafikia kwenye viwango ambavyo anatakiwa apate digrii ya pili. Bwana asifiwe sana. Mungu amenisaidia, nimepita na subiri tu sherehe. Nimepita, niliandika maandiko kuhusu maandiko mengi kuhusu ushauri, nimetafiti vitu vingi, nimepita. Kwa hiyo nasubiri tu sherehe mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Nasubiri tu sherehe mwakani kwa sababu Kwa sababu hiyo nakuhakikishia, huwezi kupanda kiroho, huwezi kuinuliwa kiroho kama unaogopa kupita kwenye majaribu. Biblia nasema hivi kwenye kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 1 mstari wa Yakobo 1, kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 5. Moja nisomee ndugu yangu. Biblia inazungumza kuhesabu, kuwa na mtazamo sahihi unapopita kwenye majaribu. Usifikiri kwamba Yesu amekuacha au Mungu amekutupa au umekataliwa au umeachwa, huna msaada mwingine. Hapana. Mungu anaporuhusu upite kwenye majaribu, Mungu anaporuhusu upite kwenye mitihani mbalimbali ya maisha, huwa anakuwa na makusudi maalum.
Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili, maandiko yanasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unahitaji uwe na tunda la uvumilivu, ni lazima yapite mateso. Acheni hii tunayo wanaimba watu mdomoni, Mungu nipe uvumilivu, Mungu nipe uvumilivu, ili Mungu apime aone kwamba kweli umeiva na una tunda la uvumilivu. Maana yake ataruhusu majaribu, ataruhusu mateso, ataruhusu mitihani katika maisha yako, ili aone kama kweli ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatupimi, yaani Yesu hababaishi na kule kusema nampenda Yesu. Huwa anaangalia kwamba unampenda kweli wakati umepita kwenye majaribu mazito, wakati umepita kwenye mateso makali na ukastahimili. Yesu ndio anajua huyu kweli ananipenda. Bwana asifiwe sana. Biblia inasisitiza kuwa kupimwa au kujaribiwa ni jambo lisiloepukika kwa Mkristo yeyote yule ambaye anampenda Bwana Yesu na amejitoa kikamilifu na kwa uaminifu kwa Yesu Kristo. Wale ambao wamejitoa kwa Yesu Kristo kwa imani thabiti, kumtii na kumpenda siku zao zote, watapitia katika vipindi vigumu vya mateso, maumivu na huzuni katika ulimwengu huu. Hebu isome Ayubu 13 mstari wa 15. Yaani huwezi kukwepa, siwezi kukwepa. Labda wewe umeamua kukaa pembeni kumwacha Yesu.
Ayubu sura ya 13 kuanzia mstari wa 15, maandiko yanasema,
Mstari mmoja.
tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Na kwenye tafsiri ya Kiebrania hiyo mistari inazungumzia kupitishwa kwenye majaribu, na anayehusika ni Mungu mwenyewe. Lakini Ayubu anasema kwamba akishapitishwa kwenye moto atastahimili, atavumilia hata iasi amri ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya muda niseme kidogo sababu zinazofanya Mungu aruhusu majaribu kwa watu wake.